Tujiunge pamoja kujitenga hatarini. Haya shime, haya shime, tujiunge. Haya shime.
Hiki ni kikao cha 27 cha Baraza la Wafanyakazi wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA kilichoketi leo Januari 25 mwaka 2023 jijini Dodoma kwa lengo la kupitia, kujadili na kuidhinisha mapendekezo ya bajeti ya wakala kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Akifungua kikao hicho, mgeni rasmi Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Dr. Khatibu Kazungu amesema ana matumaini kuwa bajeti hiyo itakuwa imekidhi vigezo na kufuata miongozo mbalimbali ya uandaaji wa bajeti za serikali.
Ni matumaini yangu kuwa bajeti hii mnayokwenda kuijadili imeandaliwa kwa kufuata miongozo ya utendaji bajeti serikalini. Lakini pia nadhani mmetumia strategic plan ya taasisi yenu, taasisi ya RITA, lakini mmezingatia mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 ule unaanzia mwaka 2021 mpaka 25 26, ambayo umejikita zaidi katika kujenga uchumi wa viwanda na shindani kwa maendeleo ya watu. Lakini vile vile najua kwamba mtakuwa mmezingatia Sustainable Development Goals. These are ni malengo mapana ambayo yanawekwa na dunia. Lakini najua vile vile mmezingatia ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, lakini maelekezo na miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa na viongozi wetu wakuu, hususan Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni imani yangu kwamba yote haya mmeyazingatia na kwamba kwa kuzingatia haya, mtindo huu wa bajeti huonesha wazi utendaji wa kila idara, hususan kwa mtu mmoja mmoja kulingana na vipimo vya utendaji wake. Ndugu washiriki, naamini mtajadili bajeti hii kwa kina ili kila mtu aelewe wajibu alionao katika kutekeleza majukumu kulingana na bajeti tunayokusudia kuijadili asubuhi hii. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha kwamba sisi ni wawakilishi wa watumishi wengine, hivyo naomba kila mmoja aliyoko ndani ya ukumbi huu atimize wajibu wake na tutumie dhamana hii tuliyopewa kwa kupitia bajeti kikamilifu, ushauri namna bora itakaweza kutekelezwa, namna bora kwamba bajeti yetu jinsi itakavyoweza kutekelezwa kwa maslahi mapana ya taasisi, kwa maslahi mapana ya taifa na kwa maslahi mapana ya watumishi wote, na kuwashirikisha wenzetu tunaporudi kwenye vituo vyetu vya kazi. Ndugu wajumbe, ninafahamu kuwa katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha RITA mtatekeleza vipaumbele 6. Vipaumbele hivi nimevipitia na vyote ni vya msingi, na mkivitekeleza kikamilifu, ninaamini, ni imani yangu kubwa kabisa mtaiwezesha RITA kupiga hatua kubwa kiutendaji na kuisaidia serikali yetu kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na tija. Katika vipaumbele hivyo, naomba nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa kuweka juhudi kwenye kipaumbele cha kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika kuboresha utoaji na upatikanaji wa huduma, kuondoa vishoka na rushwa, kuongeza ukusanyaji wa mapato na kuzuia upotevu wa mapato ya taasisi yetu hii muhimu. Ndugu washiriki, katika ulimwengu wa sasa matumizi ya TEHAMA hayaepukiki na ni dhahiri kwamba TEHAMA inasaidia kuwafikia wananchi huduma kwa gharama nafuu na kwa muda mfupi. Hiki ndicho RITA nakihitaji, na nafahamu tayari mmeanza kufanya kazi kubwa ya kuimarisha matumizi yake, na zipo juhudi ambazo bado zinaendelea. Wizara ya Katiba na Sheria inafahamu kuwa timu ya wataalamu ipo kazini na inaendelea kuunda mfumo bora kwa ajili ya huduma Mbalimbali zinazotolewa na taasisi yetu ya RITA. Aidha, nafahamu kwamba ni fedha nyingi zinahitajika kwa ajili ya kupata mifumo na vifaa vya TEHAMA. Hivyo naamini wakala katika bajeti hii mmelizingatia hilo kwa kutenga fedha ya kutosha kukamilisha malengo mliojiwekea. Aidha, naomba kutoa rai kwa management kwamba muendelee na juhudi za kupata wadau zaidi watakaowasaidia kulibeba jukumu hili ili kuweza kufikia malengo yetu muhimu ya taasisi ya RITA. Ndugu watumishi, baada ya kuwa nimezungumza haya, sasa nitumie nafasi hii kutamka rasmi kwamba kikao hiki cha 27 cha Baraza la Wafanyakazi cha RITA kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumemsikia mgeni rasmi ametuasa mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja kutupongeza management na watumishi wote wa RITA kwa jitihada ambazo tumekuwa tunazifanya. Wizara inatambua, na sisi kwetu, ndugu mgeni rasmi, ni chachu kwamba tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini pia umetusisitiza tuwe wamoja na mshikamano, na hilo tutalizingatia. Tunakwenda kujadili bajeti yetu kama ulivyotuelekeza kwa misingi ya maelekezo mbalimbali ya serikali na vipaumbele vya taasisi, ikiwa ni pamoja na kuzingatia mpango mkakati ambao tumejiwekea wenyewe kutekeleza wa miaka 5. Na hilo tutalizingatia, tutajadili kwa uwazi, na ninaamini sisi ambao ni wawakilishi wa wenzetu tutakwenda kupeleka kile tulichojadili kwa wenzetu ili tuwe na uelewa mmoja kwa mapana. Lakini pia mgeni rasmi umesisitiza matumizi ya TEHAMA, tumelipokea, tunakwenda kulifanyia kazi. Ni dhahiri kabisa kwamba sasa hivi TEHAMA tumeipa kipaumbele kama ambavyo umesema Mheshimiwa Mwenyekiti, unakwenda mwezi wa 3 sasa, wataalamu mbalimbali wapo wamejichimbia, wanaendelea kuunda mifumo katika kuhakikisha kwamba tunaboresha na yale yote ambayo taasisi ya RITA inategemewa kuyatekeleza basi tunayatekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru na niseme kwamba tumepokea maelekezo, tuko tayari kuyatekeleza. Asante.